Waandishi wa habari, nafurahi kwanza kupata fursa hii kuongea na nyinyi. Bodi ya wakurugenzi wa shirika letu la umeme la TANESCO tumetembelea hapa Zuzu Substation ili kujionea kazi inayoendelea ya upanuzi wa kituo. Kama mnavyojua, kituo hiki kabla ya upanuzi kilikuwa na uwezo wa megawati 48. Sasa hizo megawati 48 sasa hivi wameniambia wanatumia 35. Ina maana kuna ziada tu ya megawati 13, na jiji linavyopanuka, kasi ya jiji kupanuka ni kubwa sana. Hizo megawati 13 tunaona kama zitaisha baada ya muda si mrefu. Kwa hiyo bodi tukaona kwamba ni vizuri tuje tuangalie kitu gani kinaendelea na kama kuna lolote lililokwamisha, lililofanya nini, tuweze kutoa maelekezo ili kazi ikamilike, tupate megawati zingine za ziada kabla hiyo 13 iliyobaki haijaisha. Na bahati nzuri tulipofika tumekuta kwamba wako karibu kukamilisha kazi yao. Kuna transformer mbili zinawekwa hapo, kila moja inachukua megawati 125. Kwa hiyo baada ya muda wametuambia kwenye tarehe 15 mwezi huu wataanza kuzifanyia vipimo, na tarehe 30 kama kila kitu kimeenda sawa sawa mwezi huu, basi zitaanza kutumika. Kwa hiyo jiji letu la Dodoma litakuwa na hizo megawati 48 za zamani, lakini litaongezea tena megawati 250. Kwa hiyo itakuwa inakaribia megawati 300. Kwa hiyo tukiwa na megawati 300 kwa Dodoma inatusaidia kwamba lolote lile ambalo linahitajika la umeme linaweza likafanyika, kwa sababu megawati 300 ni nyingi sana. Ujue kwamba sasa hivi tunatumia megawati 35. Ndio tunahisi kwamba kuna wateja wengi ambao hawajapata umeme, lakini kutoka 35 mpaka kuja kumaliza 300 itakuwa ni muda mrefu sana. Kwa hiyo tutahisi kwamba tutakuwa na umeme wa kutosha, na baada ya hapo kutakuwa na mipango mingine ya muda wa kati ambapo tutaongeza sehemu za kuchukulia umeme, kwa sababu tunataka kutengeneza ring circuit. Kutakuwa na substation ya hapa, kutakuwa na substation nyingine itajengwa karibu na ambapo airport inapaswa kuwekwa. Kutakuwa na substation nyingine itakuwa karibu na mji wa serikali na nyingine itakuwa kule Kongo. Kwa hiyo hizo zote zitakuwa ni za kuongeza uwezo wa umeme kwa jiji letu la Dodoma, ili Dodoma mtu yoyote anayetaka umeme, umeme uwepo, tena uwepo karibu yake. Kwa hiyo bodi ndicho kilichotuleta hapa, na kama nilivyosema, tumeondoka hapa tumeridhika kwamba angalau kwa muda mfupi tutakuwa tumeongeza hizo megawati 250 zitatusaidia kwa muda, lakini muda mrefu ndio hiyo tunayotaka kutengeneza ring circuit. Itakuwa na vituo vingine vitatu vitakavyoweza kutupa KV 220 ambazo kutoka pale tutaanza tena kugawana kwenye mji. Kwa hiyo nitaka kuwajulisha wananchi na raia wote kwa ujumla kwamba Dodoma umeme upo wa kutosha na mipango ipo ya kuongeza umeme mwingi zaidi ili tuwe na umeme wa kutosha. Na yoyote anataka kiwanda, anataka kufanya nini, hoteli kubwa, ajue kwamba umeme upo wa kutosha kumtosheleza mahitaji yake yote anayohitaji.
Msongo wa kilovoti 400 kuanzia Kenya, Tanzania na kuelekea Zambia. Hapa tulipo ni Dodoma na tuna kituo kikubwa cha umeme Zuzu ambacho tumekiboresha kutoka megawati 200, msongo wa kilovoti 220 kuwa na msongo wa kilovoti 400. Kwa hiyo kituo chetu kitakuwa kinapokea transmission ya msongo wa kilovoti 400 tunapoza kwenda 220 mpaka 33 ambazo tunafanya distribution kwenda kwa ajili ya kusupply mkoa wa Dodoma. Kwa sasa kama tulivyoelezwa na mwenyekiti wa bodi, wamekuja kuangalia maendeleo ya utekelezaji ambapo tunakaribia kukamilisha sasa ule upande wa kilovoti 220 ili tuweze kutoa umeme wa uhakika zaidi kwa mkoa wa Dodoma.
Kwa sasa tuko kwenye maandalizi ya mwisho kabisa kuanza masuala ya kufanya majaribio na commission ule upande wa 220. Kama tulivyoelezwa, tumeweka transformer kubwa mpya za 125 MVA mbili ambazo zitatupa sasa zile megawati zaidi ya 200 ambazo tunazihitaji kwa maendeleo ya mkoa wa Dodoma, kwa sababu kwa sasa hivi tuna megawati 48 tu kama capacity, na mkoa wa Dodoma umeshatumia megawati 35. Kwa hiyo kama unavyoona, na hizo 35, muda kama huu mwaka jana walikuwa na megawati 25. Kwa hiyo ukiangalia ndani ya mwaka mmoja tumeweza kutoka megawati 25 matumizi mpaka megawati 35. Kwa hiyo mkoa unakuwa, mahitaji ya umeme yanakuwa. Kwa hiyo mradi huu umekuja wakati mwafaka kwamba sasa tunaweza kuongeza hizo capacity ya ambayo itatokana na hizo transformer mbili za 125 MVA kuweza kusambaza umeme kwa hizo feeder 8 ambazo zitatoka kwenye kituo hicho cha hiki cha Zuzu substation. Hizo feeder 8 sasa zitaweza kutumika kusambaza umeme maeneo mbalimbali ya Dodoma kutegemea na master plan ambayo na yenyewe inaandaliwa sasa hivi. Ikifika Disemba itakuwa imekamilika kabisa.